Itakuja nani? Ni Esha katuma mtu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo yani mara nyingi ni kama hivyo nilivyoongea. Yaani chuki nyingi sana za Zuwena aidha ni za kupandikizwa. Kwa sababu baada ya tukio la jana kuna maisha fulani hivi yalikuwa ni kama ya lisali moja hivi, lakini yalikuwa yanafurahisha. Yes. Na ya kumpendeza Mungu.
Mimi nikiwa shahidi pia, nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao tulikuwepo hapo wanahabari kushuhudia mlivyokuwa mnakumbatiana na nini. Wakati tumeposti comment nyingi zilikuwa mashallah kuliko wachache ambao walikuwa wanasema mambo ya kujipendekeza kama ambavyo uliona. Na wasanii wengi pia wamelipongeza hilo kwamba ni mfano wa kuiga, na wengi walikuwa wakisisitiza kwamba isiwe kuna unafiki ndani yenu, yani iwe real kutoka mioyo yenu, iwe thabiti, hata Mwenyezi Mungu atakuwa amewapokea hivyo. Tunaamini hata hayati Grace Mapunda hapa siku ya Kiyama pia msiba wake ulihusika kuwapatanisha na mkakumbatiana kati ya Esha BUHETI pamoja na Shilole pia.
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Hongereni pia sana.
Asante kwa hilo na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kama unavyosema wewe. Ikiwa tumeamua basi vitoke direct kutoka moyoni na tusifanye kwa ajili ya kufurahisha waliokuwa wametuzunguka. Yes.
Sasa hivi naona rafiki yako pia nayo imetulia
Mimi ni mtu ambaye napenda amani, lakini sasa utakavyokuja Sengeni nitakupokea hivyo hivyo ulivyokuja. Lakini alhamdulillah ameshapita, tuombe heri, amani na itawale. Tena baada ya kupatanishwa pale akawa anawaambia watu tukitoka hapa twende tukae kisinia kwa Daesha.
kabisa.
Sema uzuri mimi niliwahi kuondoka nikawa nimewaacha wao.
Sawa sawa. Naomba pia hili tuliweke sawa pia dadangu Aisha.
Ndio.
Competition pia katika kazi na sanaa ipo. Tunafanyaje hata kwenye mpira Cristiano Ronaldo na Messi kila siku inazungumzwa hilo. Kwenye mziki pia kina Diamond, Alikiba, Harmonize inazungumzwa hivyo.
Ndio.
Wakiwa pamoja ni marafiki sana, lakini kwenye mitandao ipo hivyo. Pengine inawezekana competition ikawepo kwenye masuala ya mapishi kati ya Shilole na Esha BUHETI, lakini nyinyi mnapatana sana.
Ndio.
Pengine waekeni sawa mashabiki zenu wajue kwamba mashindano yapo, lakini sio kibifu.
Unajua tuna pia kuna ule muda wa kwenda na upepo. Sio kila kitu tunachoongea tunakimaanisha. Lakini kuna vitu ukiviangalia unajua hivi viko serious. Kwa hiyo wao wenyewe ndio wanachuja. Umeelewa eh? Wenyewe wanakuambia mtu mpe picha, caption ataika mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri unapoona jambo usilipapukie, ni kulichuja. Hii iko kweli sawa au hii haiko sawa? Lakini kwa ugomvi wetu sisi hakukuwa na kiki, ilikuwa ni kweli. Lakini alhamdulillah yameisha. Alafu mimi sikutegemea kama yataisha kirahisi hivi. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu ni Juma Lokole alianza. Yeah. Kama mliona mimi nilikuwa nimekaa na Zamaradi, nimekaa na anti na Juma Lokole. Baadaye mimi nikamfuata Juma Lokole nikawa namwambia unapofanya vitu kama vile jaribu kubalance story. Lakini kwenye issue yetu sisi ulikuwa unani attack sana mimi. Sio kwamba mimi nilikuwa sina vitu vya kuongea. Nilikuwa ninavyo, lakini sio lazima niwaongelee sana. Naongelea upande wa wapishi wangu wale walivyofanywa interview. Kwa katika kuongea akaniambia tena, ehe, Zuwena huyo hapo anakuja. Leo mimi nawapatanisha. Mimi ninyamaza. Umeelewa vizuri? Alivyokuja pale akasalimia salamu aleikum. Mimi niliitika, lakini Juma akasema itikia kwa nguvu. Nikamwambia haya, wa alaikum salamu, umefurahi? Mambo ndio hayo tunayoyataka. Sema Zamaradi na anti kuna ubusara fulani hivi. Yaani watu waliokuwa wametuzunguka wote nahisi walikuwa wanatamani. Kwa sababu sikumbuki ilikuwa ni anti ama ni Zamaradi akisema wanaotamani hao watu wapatane ni nani? Tukaona tenti zima limenyosha mikono. Kwa ndo pale pale bwana wapatane wapatane. Nyanyukeni mkumbatiane sijui nini na nini. Sasa jamani wengi wape. Labda ilitakiwa iwe hivi na pengine labda tulitakiwa sisi tupatane kuanzia kwenye msiba wa Dida, kwamba tungekutanishwa kule, Mwenyezi Mungu amrehemu, labda tungekaa sawa. Kwa baada ya pale tuliongea vitu vingi, wakawa wanasema inaonekana nyie mlimisiana. Nikamwambia mimi Shilole ni mdogo wangu.
Ikiwa mtu anaweza kugombana hata na mzazi wake, ugomvi upo. Umeelewa vizuri? Lakini sasa wakati wa kugombana isiwe tena nyie mnatumia kama silaha kukandamiza. Na ndio maana hata mimi kwenye ma interview mengi nilisema, nilishajaribu sana kutafuta suluhu mpaka nikawafuata baadhi ya watu niliwataja. Wajaribu kutusuluhisha kwa sababu hizi chuki zitakuja kwenda mpaka kwenye vizazi vyetu. Umeelewa vizuri? Tutakufa, you never know, sijui nani atakayetangulia. Lakini tukiacha watoto wetu wakiwa na historia kwamba mama zenu walikuwa hawaongei, hata wao hawawezi kuja kuongea. So mimi nawapongeza wote ambao walisaidia, kwa sababu sebene hili mtu aliyokuwa analipigia ngoma sana ni Juma Lokole. Kwa hiyo kupitia yeye pia alitoa hilo wazo, basi mambo yameenda vizuri. Na leo baada ya kumuona Romy kama hivi mmetukuta tunaongea, tunasalimiana hivyo.
Basi Daisha.
Katika kurushiana maneno kipindi kile ugomvi umekuwa katika high peak. Alisema wewe ni mkimbizi, sio Mtanzania. So katika kupatana pale ile kauli ameifuta.
Kila kitu kiko sawa. Unajua ukiwa na hasira unaongea chochote. Si hata mimi nilisema nikifa asinizike. Lakini yeye ruksa ikiwezekana hata wasifu wa marehemu asome yeye.
Ala.
Inshallah panapo uhai, hatujui nani atakayetangulia. Lakini ikitokea nimekufa mimi basi wampe hiyo nafasi Zuena asome wasifu wa marehemu. Yeah.
Basi shukran sana, Allah awaongoze.
Amina inshallah. Iwe kwetu sote, si ndio eh? Na iwe pia kwa Shilole na Baba Levo. Wamalize tofauti zao, hatujazoea hivyo kabisa. Ndio kitu nilikuwa naongea na Romy hapa.
Sawa sawa. Ah, haya bana.
Yeah.
Basi na wewe usike kuwapatanisha wao basi.
Mtume nitaweza. Subhanallah, Baba Levo na mwingiaje?
Hivyo hivyo Baba Levo alitoka kusifia yuko zake Marekani.
Baba Levo ni mtu ambaye hayuko serious sana, unajua eh? Na ndio kitu hata hapa tulikuwa tunaongea na Romy, akaniambia Esha wewe si unawajua wale? Nikamwambia mimi najua kabla wewe hujaingia kwenye ile familia. Baba Levo ni mtu ambaye hawezi kuishi bila Zuena na Zuena hawezi kuishi bila Baba Levo. Wameshazoeana. Kwa sababu mimi najua kama ingekuwa ni ile bifu kweli kama watu wanavyohisi, Baba Levo angeshamblock Zuena, asingeruhusu Zuena kuja kucomment pale. Umenielewa vizuri?